Virusi vya COVID-19 kama vinavyojulikana hivi sasa vimewaathiri watu zaidi ya 70,500 nchini China na kusababisha mashaka makubwa kiuchumi, huku matukio makubwa ya kimichezo na kiutamaduni ikifutwa. Nje ya China, tishio kubwa la maambukizi limekuwa nchini Japan katika meli ya Diamond Princess huko Yokohama, ambako maambukizi ya watu 99 yameripotiwa leo Jumatatu na kufanya walioambukizwa kufikia 454. Wakati mataifa mengine yakiwemo Italia na Canada yakijiandaa kuwaondoa raia wao, mapema leo zaidi ya abiria 300 raia wa Marekani wameondolewa katika meli hiyo na kusafirishwa kwa kutumia ndege mbili. Ndege ya kwanza imewasili katika uwanja wa ndege wa kambi ya jeshi ya Travis huko California, huku ndege ya pili ikiwasili katika uwanja wa ndege wa kambi ya jeshi ya San Antonio, Lackland, Texas. Kabla ya kupanda ndege, maafisa wa Marekani wamejulishwa kuwa watu 14 walibainika kuambukizwa virusi vya korona siku chache zilizopita baada ya kupimwa. Hivyo waliruhusiwa kupanda ndege, lakini wakitenganishwa na abiria wengine kwa kuwekwa eneo maalum.